Praise God, haleluya. Wapendwa, natumai mko salama popote mliwepo. Ni ndugu yenu mpendwa Apostle Simon Claude katika kipindi chetu cha Amka na Bwana. Tunaamka na Bwana, tunamtukuza Mungu kabla hatujafanya kitu chochote. Sifa tunazimpa yeye anayezistahili. Mungu wetu ahimidiwe milele, yeye aliyekulinda, yeye aliyesababisha ukaamka salama. Jina lake liinuliwe tena libarikiwe, kwa kuwa anatosha, anaenea na anastahili. Haleluya! Ninamtukuza Mungu kwa ajili yako mpendwa, popote uliwepo. Neema ya Mungu imekuamsha salama. Pumzi ya uhai ameikupa kwa bure. Unayo sababu ya kumrudishia sifa. Bila kukawia, acha tusome kitabu cha Isaya 45 mstari wa pili na watatu. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruzwa. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Haleluya! Bwana anasema nitakwenda mbele yako, nitapasawisha mahali palipoparuzwa. Biblia nyingine inasema nitapasawazisha mahali ambao kwenye bonde bonde. Ina maana Mungu anaona kwamba mbele ya njia zako kuna mabonde, kuna miba, kuna michangoma, kuna vita, lakini anaona wewe ukitangulia unaweza ukashindwa, unaweza ukavunjika moyo, unaweza ukarudi nyuma. Kwa hiyo akasema nitaenda mbele yako ili hiyo mitego uliyotegwa mimi niifyatue, nisawishe, nipatengeneze, uje kupita mahali palipotengenezewa. Yes, na anasema nitavunja vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Ina maana mbele zetu kuna wakati hatuioni njia, hatuoni wapi pa kupita. Kuna milango ya shaba, mapingo ya chuma. Bwana anasema nitaenda mbele yako, nitasawisha utakapopita, nitavunja hiyo milango ya shaba ya chuma. Ndio maana mpendwa, jana tulisema atakubariki utokapo, atakubariki uingiapo. Kwa hiyo ni wakati wa kwamba kila mtu a make action, uingie kwenye utendaji. Msukumo unaosikia kufanya kitu, ingia kwenye utendaji. Unaanza kuwa hauoni njia, unaanza kuwa uko kwenye shida peke yako, unaona umezidiwa, lakini Bwana alisema ataenda mbele zako. Uendapo utaenda peke yako, ataenda na wewe. Mahali hakuna njia, yeye atatengeneza njia. Hapo ambapo unaona uko block sehemu zote, yeye anasema atavunja hiyo milango. Kwa neema niliyopewa na Roho Mtakatifu, kwa mamlaka niliyopewa na mbingu, nasimama kuvunja kila milango ya shaba inayozuia maisha yako. Ninakatakata vipande mapingo ya chuma, vizuizi vya chuma katika jina la Yesu. Ushindi wa Bwana ukatembee na wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uweza wa Mungu ukakutetee, ukakupiganie, ukaonekane kwa maisha yako in the mighty name of Jesus. Bwana anasema ataenda mbele zako. Usiogope maneno, usiogope vita, usiogope vinavyokusimamia. Nenda, yuko pamoja na wewe. Ndio maana Biblia inasema ijapo nitakapopita kwenye uvuli wa mauti sintaogopa, kwa kuwa yuko pamoja nami, yuko na wewe. Ndio maana Anasema usiogope, kwa kuwa yuko na wewe, anatembea na wewe, anakuongoza. Oh my God, mahali hakuna njia anatengeneza, mahali kuna milango ya shaba anavunja. Kwa hiyo hakuna kinaweza kukuziwia, kwa kuwa Mungu wako yuko na wewe, neema yake iko na wewe, ushindi wake uko na wewe. Tembea ukimtegemea. Kufeli, kushindwa sio fungo lako. Fungo lako ni kufanyikiwa katika jina la Yesu. Kwa wale wanafunzi mlioanza shule, kushindwa sio fungo lenu. Fungo lenu ni kufanyikiwa shule. Kwa wale wanaofanya biashara, kupata hasara sio fungo lenu. Fungo lenu ni kubarikiwa. Kwa wale ambao wanafanya business, mafanikio ni haki yako. Wale walio kazini, mafanikio ni haki zenu. Ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, pokeeni ushindi, pokeeni baraka, pokeeni mafanikio in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, may you receive the blessing in the mighty name of Jesus. No more delay, no more limitation. In the mighty name of Jesus, I stand in the authority of the Holy Ghost to remove, to cast out every plan of darkness over your life in the mighty name of Jesus. Kila mpango wa ibilisi na ukashindwe, ngome za kigiza zinakufuatilia zikashindwe kwa jina la Yesu. Na amuru moto wa Bwana ukutangulie, uvunje, uondoe katika jina la Yesu. Na kuombea Mungu akupe idea ya kazi, akupe idea ya business, akupe kufaulu hiyo mtihani. Ninamwona mtu ana kesi mahakamani, ananisikiliza. Kesi hii ni ya shamba, na hili shamba wanahitaji kuwadhulumu. Mungu anawapa ushindi katika jina la Yesu. Pokea ushindi katika jina la Yesu. Mungu awabariki mashambani, abariki mjini, abariki kijijini katika jina la Yesu. Neema ya Mungu iendelee kuonekana kwa yote. Nawapenda sana. Shalom. Omba sasa mpendwa, omba. Unapoanza siku, omba. Omba kwa moto, omba kwa nguvu, omba, omba in the mighty name of Jesus. Begin to pray now. Begin to pray, begin to pray in Jesus' mighty name. Pray by fire, by force. Stand up in your feet. Simama kwa miguu yako, anza kuomba. Omba kwa moto, omba, omba mpendwa, omba, pray.